Yesu inanisafisha, maneno yako hakika ya faraja, pale ninapochoka kukata tamaa, unishike mkono e Bwana, mikononi mwako Bwana nipokee. Ninatembea kwa ujasiri kuja kwako, nikishukuru Bwana wema wako. Majaribu ya dunia yaniandama, wewe peke Bwana wanishindia. Ninatembea kwa ujasiri kuja kwako, nikishukuru Mungu wema wako. Majaribu ya dunia yaniandama, wewe pekee Bwana wanishindia. Ndugu, umeteswa kwa miaka mingi na shetani, njoo kwa Yesu hujachelewa. Pengine majaribu ya kuandama, wakosa msaada rafiki, pale magonjwa yanapokuandama, mwite Bwana Yesu tabibu mkuu. Achana na dunia hii ya vita, kimbia kwa Yesu uokolewe. Mpe Yesu maisha yako yote, tembea kwa ujasiri akungoja. Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake. Majaribu ya dunia yake kuandama, Bwana atakushindia. Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake. Majaribu ya dunia yake kuandama, Bwana atakushindia. Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake. Majaribu ya dunia yake kuandama, Bwana atakushindia. Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake. Majaribu ya dunia yake kuandama, Bwana atakushindia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Wakati kwaya ya kanisa Mlimani wakija kwa wimbo mmoja, na wakati tumefikia tamati ya vipindi vyetu vya uimbaji jioni ya leo. Nimwombe Mama Mtiro asogee hapa mbele mara moja, wakati kwaya ya kanisa Mlimani wakijipanga kwa wimbo. Fanya haraka mama. Niendelee kuwakaribisha wageni wote katika viwanja hivi vya Zembwela. Kipindi chetu cha uimbaji kinafikia tamati mara baada ya kwaya hii. Tutakuwa kipindi chetu cha uimbaji jioni ya leo, na nitamkaribisha pasta kwa ajili ya neno fupi la kuagana na kufunga sabato jioni ya leo. Tunaye mama yetu Mtiro mbele hapa, yeye ni mkurugenzi na wa shule ya Wanki Day Care. Anayo maneno machache ya kuzungumza nani jioni ya leo kabla kwaya haijaimba. Nimkaribishe aweze kuzungumza kwa dakika 3. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa dakika 3, kwa hiyo nitaongea kwa spidi. Nimekuja mbele yenu kuwatangazia shule ya malezi ya watoto kuanzia miaka 3. Tuna shule ambayo iko opposite na VETA, kwenye kibao kimeandikwa KKT Ushauri mkono wa kushoto.
Ni shule nzuri ambayo ina malezi mazuri mazuri ya watoto, ina walimu waliobobea. Tuna usafiri watoto kuanzia miaka 3 hadi miaka 6. Usafiri ni mpaka mlangoni. Anachukuliwa mtoto wako, anaingia shuleni, anasoma, anaelewa kimichezo, kielimu na kidini, wako vizuri. Ukiwa tayari, namba zangu za simu 0755 20 42 73. Karibuni sana kwa malezi ya watoto wadogo, haina haja ya wafanyakazi wa ndani sasa hivi.
Asante sana. Huyu ni mkurugenzi wa Wanki Day Care Center, unapatikana pale opposite na VETA. Kwaya ya kanisa, karibuni kwa wimbo.
Kwenye mlima wa Karmeli, Eliya akawaambia manabii wa Baali na wana Israeli, kama Mungu Bwana ndiye Mungu, tumsujudieni; kama Baali Mungu, haya mfuateni. Kwenye mlima wa Karmeli, Eliya akawaambia manabii wa Baali na wana Israeli, kama Mungu Bwana ndiye Mungu, tumsujudieni; kama Baali Mungu, haya mfuateni. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sisi Waisraeli wa leo tunajifunza nini? Imani ya Eliya ndiyo yahitajika. Mungu wetu yeye ndiye Mungu, hashindwi na chochote. Tumwite Yesu leo, naye atasikia. Sisi Waisraeli wa leo tunajifunza nini? Imani ya Eliya ndiyo yahitajika. Mungu wetu yeye ndiye Mungu, hashindwi na chochote. Tumwite Yesu.
Sita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. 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 Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Zembwela 2021. Zembwela 2021. Nina wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kuna watu waitikia alafu hawana wachumba. Jamani, itikia hii mikutano ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Naomi, Bwana asifiwe. Karibuni sana katika jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa baraka zake za pekee. Nianze kwa kuwashukuru wote ambao mmefika. Mimi nikiwa nimekamilika na familia yangu ya tunapenda kuwashukuru sana, maana baba, mama na watoto niko hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Ni miongoni mwa vijana ambao hawatafanya uzembe mwakani. Kwa hiyo sasa ninaamini mjiandae kufanikisha mambo hayo makubwa. Mambo hayo makubwa ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni hii. Jioni ya leo natamani tuwatangazie baraka, tuwaombee. Lakini pia napenda kuwaletea habari njema. Kuna shule moja inaitwa Akiba Up. Wangapi wanaifahamu? Ah, kumbe karibu wote. Ni hapo up up up. Tulienda jana hapo na Pastor Ndaki. Ni shule nzuri. Sasa ni bora mnialike kwenye shule zenu, maana mimi nikisema sisemi vitu vya ovyo ovyo ambavyo viko kama nini jamani. Kwa hiyo vya kipagani vipagani sivitangazi. Kwa hiyo mnipitishe pitishe huko niziombee baraka ninakoenda huko nikazizungumze. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo shule hiyo ipo vizuri. Alafu inasimamiwa na mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini hajaitangaza, na mimi nimejipendekeza ni shule nzuri, mpeleke watoto huko. Lakini jioni ya leo tunatamani tuwe na maombi ya kuombea baraka mkutano huu. Na baada ya maombi hayo kutakuwa na machi ni hatari itakayoongozwa na Pastor Ndaki. Haleluya. Alafu hiyo machi nitaomba kwanza mashiri walete kale kawimbo na kapenda kale kakuruka kama ndama. Alafu Pastor Ndaki atawaonyesha staili ya kutembelea. Bwana asifiwe. Sasa kuna mabinti pia wawili wameniomba, wanatamani watuimbie wimbo fulani. Leo mimi nasoma mistari michache tu, tunaomba, sabato imeisha.
Lakini leo tumebatiza watu, kwa mkutano huu tumebatiza watu 48. Ninatamani watu wawili wanaotamani kujitolea kujaza idadi ya watu 50 wanyoshe mikono. Watu wawili tu ambao hawajabatizwa. Naona mikono ni watoto au watu wazima? Hebu wanaotamani kubatizwa wakuwepo mchana, mikono juu. Usiwe mtoto, wewe mtoto wewe. Sijaona jamani, nyosha mkono. Kama kuna mikono au watu wanajikuna, basi mtawaona wazee. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hao watoto wapya wa Yesu wa kiume na wa kike 48, utukufu kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa uponyaji. Wakati huo wale watu si mnasogea sasa. Tunamshukuru Mungu kwa uponyaji ambao ameutenda maishani mwetu, uponyaji wa kiroho lakini pia uponyaji wa kimwili. Ninaamini kuna watu walioamini na kupokea kwa imani wanaenda kuponywa. Bwana asifiwe. Na mabinti hawa wanaokuja ni Kurwa pamoja na Doto, walinihakikishia kwamba wako single iliyokamilika. Majimbo haya mawili nimewaomba waimbe, lakini pia wameniambia wako single batani. Wanahitaji vijana ambao wana akili timamu, wachapakazi, sio wavivu. Majimbo haya wakayagombee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi kuwakalili, mpige picha tu ukalili rangi ya nguo, maana sura zao zinafanana. Haleluya. Kwa hiyo wataenda kutuletea wimbo mmoja mfupi, alafu nitatoa fungu mawili, mistari miwili, alafu nitawaita wachungaji watatuweka mikononi mwa Bwana. Karibuni kwa kubarikiwa. Oshieni mic, badilisha. Naona wengine huko wameshawafahamu kama mwingine mweupe mweupe, mwingine maji ya kunde. Kwa hiyo mkalili, mimi nawaletea bidhaa za uhakika. Naomi, naomba usimame. Simama mara moja tu. Mbona mnashangilia? Naomi, simama basi mara moja tu. MC Naomi, simama. Bwana asifiwe. Mara moja. Jamani, huyo binti mnamuona? Amesema huu mwaka ni wake. Jimbo liko wazi. Haleluya. Na pale nyuma yake naona kina Mariamu anasema pastor usitusahau. Haya, Mariamu na Angel nao wako single. Haleluya. Yeah. Tito ameshatangazwa hapa, amepewa na kitabu kizuri. Kwa kabla hajaanza kukisoma aone bidhaa hizi. Watakatifu wa Bwana wako hapa mbele. Waimbaji karibuni.
Kifo cha Yesu msalabani chahuzunisha moyo wangu, alipigwa mijeledi, misumari mikononi, akachomwa mkuki ubavuni. Asante Yesu kwa pendo lako kunikomboa mimi mdhambi. Kwa pendo lako Yesu kajitoa, kwa kifo chako sisi tu huru. Asante Yesu kwa pendo lako kunikomboa mimi mdhambi. Kwa pendo lako Yesu kajitoa, kwa kifo chako sisi tu huru.
Haleluya! Jamani, si mnaona? Haya sasa, mimi nimemaliza. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 14. Ukipata muda soma sura hii vizuri ukiwa umetulia, soma sura yote. Soma sura yote, utaona ambavyo ni ya pekee kwa ajili ya maisha yako. Tafakari yetu inasema Bwana atakupigania. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Yehova Baba yetu mwema, rafiki yetu, asante Yesu kutubariki tena katika siku hii ya leo. Tusaidie tunapoenda kusikia maneno yako, ukatubariki kwa jina la Yesu, amina. Musa akiwa amewachukua wana wa Israeli, amewatoa kule nchi ya utumwa wa Misri, anawavusha katika bahari ya Shamu, na sasa wamefika bahari ya Shamu wakiwa hawaelewi watavuka kwa namna gani. Wametoka Misri ni kama vituo viwili vitatu njiani, lakini mbele yao wanakutana na bahari. Wakiangalia wako katika mazingira ya jangwa, hakuna sehemu ya kukimbilia na kujificha. Israeli wanakata tamaa, wanapoteza tumaini, wanaona ya kwamba maisha yao yameenda kukoma. Walipoangalia mbele wanaona bahari, walipogeuka nyuma wanaona maadui wanakuja, wametimua vumbi pale jangwani. Wakaona maisha yao siyo kitu tena, yanaangamia jangwani. Wakati huo wanapokuwa wamepoteza tumaini, Mungu anaandaa mpango usiokuwa wa kawaida. Nyakati ambazo unapoteza tumaini, unaona kabisa mwezi umeisha, unapaswa ulipe kodi, mwezi umeisha, unapaswa ulipe ada ya mtoto, mwezi umeisha, mambo ni magumu, hali haieleweki, mambo hayaendeleki, yanaenda namna gani? Mungu anajua atakavyokuvusha. Yaani wakati uliokata tamaa na kuvunjika moyo, Mungu anajua hata kabla ya mazingira hayo hayajakupata. Anajua atakuvusha kwa namna gani. Nyakati ambazo unapoteza tumaini, unakata tamaa, huoni njia, Mungu yupo mahali pale, ameandaa mpango wa kukuvusha. Na imani yako unapoinua kwa Mungu, hana historia ya kushindwa. Hana historia ya kushindwa. Nyakati unapoambia ya kwamba sasa huwezi, huu ugonjwa ulimuua shangazi yangu, haya matatizo nilikuwa nayo, nimeteseka nayo sana, usikate tamaa, usiogope, maana Bwana atakupigania, maana Bwana atakushindia. Wakati biashara yako inapotea, inaharibika, kila unalogusa haliendi, kila unalogusa halifanikiwi, habari njema ni kwamba Bwana anajua namna ya kukuvusha. Watu walipomwangalia Musa, Musa hana namna ya kufanya. Musa anamtazama Mungu kumuuliza, hawa watu wananililia, tunafanya nini? Anamwambia piga maji. Anaenda na fimbo yake, haelewi akipiga maji kinatokea nini. Hakuwahi kukutana na kitu kama hicho maishani mwake. Anaambiwa piga maji, waambie wasiogope, wasonge mbele, lakini mbele kuna bahari. Bwana anakuambia jioni ya leo, songa mbele. Bwana asifiwe. Anasema songa mbele. Migogoro inapoongezeka, mtazame Yesu, songa mbele. Bwana anajua atakavyokuvusha. Musa alipopiga maji, ukisoma vizuri Biblia, aliyapiga maji yakapigika. Bwana asifiwe.
Lakini maji yalibaki kuwa kama yalivyo. Akakumbuka maneno ya kwamba songa mbele. Alipokanyaga mguu wake ndani ya maji, yale maji yakapisha, yakatengeneza njia. Wana wa Israeli wote kila walipokanyaga maji yalisogea pembeni, ukawa kama ukuta uliosimama, wakavuka wote. Walipokuwa wanakaribia kuvuka, wanawaona na wale watu tena, na wao wako katikati ya ile bahari, hawajui ya kwamba inakuwaje, adui zetu nao wanavuka, tutafanya nini? Lakini wakati huo wanakata tena tamaa mara ya pili, bado Mungu kwa sababu aliamua kuwabeba hakuwaacha. Mungu anapoamua kushughulikia maisha yako hayapeleki mwishoni alafu akayaacha njiani. Akiamua kusolve equation anapeleka mpaka apate answer. Bwana asifiwe. Anapoanzisha jambo kwa ajili ya maisha yako, haijalishi ya kwamba utawaza jambo gani, ni lazima alitimize. Walipokuwa wamehuzunika wanaumia, Mungu akamwambia piga tena bahari. Akapiga nchi kavu pale pa! Alipopiga yale maji yakajifunga, majeshi na kikosi chote cha Wamisri zaidi ya askari 600 wakalala ndani ya maji. Kuna wakati Mungu ni kweli umeomba, alishasikia muda mrefu, anatamani ukanyage maji. Lakini ukiangalia ni kweli umeomba, umepiga maji, hayajafunguka, anatamani ukanyage maji. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa, kwaya mna mipango mingi, mnatamani hata kurekodi, lakini kila mkijaribu wafadhili wanasema vyuma vimekaza, kanyaga maji, Bwana atatengeneza njia. Ni kweli una mpango wa kuolewa na kweli umefunga vya kutosha, jiweke basi mazingira, kanyaga maji watu wakuone. Hasa unataka kuolewa, mavazi unayovaa kama zile nguo za kina mama wametoka kujifungua, manguo makubwa kama ya kina mama wajawazito, wakikuangalia wanasema huyu mtu tayari alishaasi nini? Mbona anavaa madela tu? Wakati mwingine usivae madela, vaa na magauni. Haleluya. Sasa ukivaa madela tu hayaonyeshi, hawajui. Kwa inawezekana ile labda umeficha tumbo. Bwana asifiwe. Msiende huko ambako mimi sijaenda. Maana huo nao ni nini jamani? Na maanisha ya kwamba kuna watu wamejiweka kwenye mazingira, yani wanaishi kama kina mama waliozaa. Huku sio kina mama waliozaa. Ni kweli nguo kubwa ndefu za heshima ni nzuri, kweli kabisa. Lakini ndio wewe kila muda wote madela, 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 madela. Jamani, Naomi, sio Naomi jamani. Yaani jamani, kweli madela, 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 Esther madela tu. Si ubadilishe. Haleluya. Musa akaambia kwamba kanyaga maji. Alipopiga maji yalibaki kuwa kama yalivyo. Walipokanyaga miguu yao kwa imani, walipoinuka kwa yakanyaga yale maji, maji yakapisha, njia ikaonekana. Mungu anatamani tuwe na imani ya kukanyaga maji ili yale tuliyoomba kwa muda mrefu yafanikiwe. Na wakati wa kumuomba ni sasa. Jamani, nimeyapiga maji. Natamani mama fulani aliyeugua na shida fulani akayakanyage maji hayo, njia ikaonekana. Tutamani tuombe maombi ya baraka na kufunguliwa. Watu wa Mungu wapokee nguvu, watu wapokee kila walilomlilia Mungu kwa miaka mingi, wakapokee kwa jina la Yesu. Bwana wabariki kwa jina la Yesu, amina. Twende kwa Yesu, mimi nawe. Wale walio na mambo fulani wanasema kwenye maombi ya kuhitimisha mikutano hii, ninatamani na jambo langu, natamani nikanyage maji, nikauone mkono wa Mungu akinitendea. Ni shauku yako, una jambo fulani, we simama, njoo hapa mbele. Wale wachungaji niliowaomba, njoo hapa, tuliweke kutano hili mikononi mwa Bwana. Yesu akashuke akaguse maisha yetu. Sogea, una jambo fulani huko kazini, kuna vita huko nyumbani, kuna migogoro, biashara yako haiendi, tembea, njoo kanyage maji hapa mbele. Yesu akatengeneze njia.
Yesu akatengeneza njia. Wale waimbaji wako wapi sasa? Baba sina msaada hii. Wale waimbaji kamata maiki 143. Twende pale chini tukaombe. Nifanyeje Baba? Kanyaga maji, piga hatua, sogea mbele. Una jambo fulani, una mzigo fulani, unamwambia Yesu jioni ya leo, ninatamani Baba ukasikie, ninakuja kwa imani, nina mzigo fulani, nina jambo fulani. Yesu usikie tena. Piga hatua, sogea mbele. Piga hatua, sogea mbele. 143. Beti la pili.
Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii, sasa hivi.
Na amini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha. Pastor Dani, Pastor Ndaki,
Kwangu
kukuona
uso,
nijue sauti yako nipate neema. Chukueni maiki. Sasa hivi na amini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Jioni ya leo tunapoenda kuomba, mwambie Yesu lile jambo lako unalifahamu vizuri. Anapoomba watumishi wa Mungu, we mwambie tu, maana anafahamu mzigo wako, anafahamu kilio chako, anafahamu changamoto ya ndoa yako, hata mahali mlikofika. Mwambie Yesu pia ya kwamba umesimama tena kwa ujasiri, ukakanyage maji ile ingilie kati. Kwa hiyo tenda kuomba. Pastor Ndaki, utamshukuru Mungu kwa ajili ya mikutano hii toka imeanza mpaka tumemaliza, hapajawa na shida yoyote. Waombee wakazi wa eneo hili, Bwana akabariki shughuli zao na yale ambayo wameyasikia wayapokee, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jioni ya leo inawezekana kuna mtu anatamani kuyatoa maisha kwa Yesu, anatamani kubatizwa, hakuwepo wakati wanabatizwa wengine. Nyoosha mkono mahali ulipo. Tutamani wetu kuombee ili ubatizo utakao kuwepo tukuombee, Bwana pia akupokee. Kama kuna mtu kama huyo, wewe nyoosha mkono, tutakuombea wakati tunaomba. Pastor Dani, utaomba kwa ajili ya kutano hili, Bwana akafungue maisha yao ya kiuchumi, ya kiroho na magonjwa akayaponye ya kimwili. Waandaliwe wote kutano hili kwa ajili ya makao ya amani huko nyumbani mbinguni.
Amen.
Tunapoomba, amini, mwambie Yesu pia akakutendee. Baada ya maombi yenu na mimi nitahitimisha. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako takatifu sana litukuzwe jioni ya leo.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unashughulika sana na mambo ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa ambalo watu wote hawa wamekutumainia wewe, na ndio maana wako mahali hapa.
Asante.
Kwa kufika kwao kwa imani jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina lako natangaza baraka kwa ajili yao.
Amen.
Wale wenye magonjwa mbalimbali wakapokee uponyaji.
Amen.
Lakini asante Yesu kwa sababu kutano hili tangu siku ya kwanza lilipoanza umedumu kwa pamoja nasi, umetubariki, umetuponya, umetupa maneno ya uzima.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wa serikali yetu ya mtaa, viongozi wetu wa tarafa na kata na ngazi za juu zaidi, maana walitupatia kibali cha kuendesha mikutano hii pia.
Amen.
Nakusihi jioni ya leo kwa ajili yao, ukawabariki na kuwapatia hekima ya pekee wanapoendelea kuwaongoza watoto wako Tanzania.
Asante Yesu.
Asante kwa sababu katika mikutano hii umejitwalia kusanyiko kubwa la watu ambao wanakungoja Yesu unapokuja mara ya pili. Ukawabariki waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, waliokupokea wewe kwa njia hiyo ya kuzaliwa upya kwa maji.
Amen.
Katika maisha yao ya kila siku ukatangaze baraka. Katika maisha yao ya kila siku ya kiuchumi usiwaache, usiwapungukie kwa lolote. Asante Yesu kwa sababu umetujalia jioni njema ya baraka ya kuagana. Tutakapoondoka na kuliacha kusanyiko hili, ukawabariki watu wako.
Amen.
Lakini kila aliyekanyaga viwanja hivi, mwenye shida yoyote, atakapokuomba neno lolote, ukasikie kwa imani.
Amen.
Nasi tunapokuwa tukiondoka katika eneo hili la mikutano, utubariki na kututumia tena kwa nafasi nyingine kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Kwa jina lako Yesu, amen.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe Yesu, na asifiwe. O kweli alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Kristo wa neema yote, Baba mwema, mfalme wa amani, Mungu wetu na jemedari wetu, muumbaji wa kila kiumbe kilicho hai na vile vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika jioni hii ya leo bado tunaanguka miguuni pako na kurudisha sifa mbele zako.
Amen.
Wakati fulani tunajiuliza ni kwa nini ahadi yako inasema ya kwamba unayafahamu mawazo yetu. Na kila wakati unatamani kutenda mema, lakini hayo mema mbona hatuyaoni wakati fulani? Lakini tunagundua tu ya kwamba bado una uhitaji moyo ulio na utayari mbele zako. Ndio maana unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Amen. Amina.
Jioni ya leo tunakuja mbele zako tukiomba kwa maombi ya imani, maombi yasiyokuwa na mashaka mbele zake. Na ikiwa kama kuna mmoja wetu miongoni mwetu aliyesimama hapa na anaomba ndani ya moyo wake na hana imani katika maombi anayoyaomba, tafadhali Mungu wa mbinguni unayefahamu namna ya kubadilisha maisha ya watu, badilisha moyo wa kijana huyo.
Amen.
Badilisha moyo wa baba huyo, badili moyo wa mama huyo, badili moyo wa kila mmoja wetu, ili kwamba maombi haya tunapoyaleta miguuni pako yakawe ni yenye imani na yenye kufaa machoni pako, na tukatazamie majibu, maana wewe ni Mungu unayetenda.
Amen. Asante Yesu.
Jioni ya leo umetufundisha somo kupitia mtumishi wako. Ni mengi ambayo umemtumia, lakini jioni ya leo tena umekuja na somo jingine ya kwamba tusiogope, tusiogope katika mambo mbalimbali tunayoyapitia, tusiogope katika changamoto tunazokutana nazo, tusiogope kwa migogoro tunayokumbana nayo, tusiogope kwa mahusiano yetu yanapoharibika, tusiogope jioni ya leo. Na kwa sababu hatupaswi kuogopa, tunapaswa kusimama kwa imani, tukipiga hatua, tukiyakanyaga maji ambayo wakati fulani yanatutetemesha, wakati fulani yanatuweka mbali na wewe.
Amen. Amen. Kweli.
Tuyakanyage na kufuata uwepo wako maishani mwetu. Kila mmoja anapotaja hitaji la moyo wake jioni hii ya leo, ndani ya nafsi yake, wewe Mungu ujuaye kusoma moyo wa mtu, soma ombi la mtu huyo, ili kwamba hitaji lake likapate kujibiwa na akatendewe sasa na mapenzi yako. Kuna watu ambao wamehangaika katika hali ya uchumi wao, wanapojaribu biashara hii na ile, haikwendi, haipandi, kila siku ni hali ya kushuka, kila siku ni kuporomoka, wanaona hakuna uwepo mbele ya macho yao, wanaona ni giza. Lakini jioni ya leo tunawaweka mikononi mwako Wanapoanza kukanyaga hatua kwa kukuamini wewe Mungu wa mbinguni, fungua njia.
Amen.
Fungua njia katika biashara zao. Fungua njia katika familia zao. Amani ikapatikane, migogoro ikaondoshwe, uwepo wako ukaonekane maishani mwao. Fungua njia katika masomo ya mwanafunzi yule. Yule mwanafunzi ambaye wakati fulani anaona yeye ni mburula, yeye ni zero brain, watu wamemcheka kila wakati, haoni mwanga mbele yake. Lakini kwa sababu jioni ya leo anakutumaini na anahitaji kukanyaga hatua nyingine katika maji hayo anayopitia, tafadhali fungua njia yake.
Amen.
Akapate akili yenye akili, akafanikiwe. Lakini kuna wengine pia katika afya zao hawaoni ramani mbele. Wakati fulani wanaona ni kuhangaika huku na kule, kifo kimewatamalaki hapo mbeleni. Tafadhali tunakusihi jioni ya leo, kwa kila mmoja ambaye anaona kichwa kinamsumbua, mgongo unamuuma, viuno havifanyi kazi, miguu haitembei, inawaka moto kila wakati, matatizo katika mwili, hata madaktari wameshindwa kuelewa shida iko wapi.
Kweli.
Jioni ya leo wanapotamani kuanza mianzo mipya, kupiga hatua katika maji na changamoto za afya wanazozipitia, fungua njia katika maisha yao.
Amen.
Na jina lako likatukuzwe, maana wewe unakwenda kutenda. Kila mmoja kwa hitaji lake Bwana, na imani ya kwamba umemsikia. Na imani ya kwamba umemsikia. Na likawe ni hitaji la kila mmoja wetu kukuamini, tusiwe na mashaka. Tenda kama ikupendavyo, ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu. Nasema na asifiwe, asifiwe na asifiwe Yesu, na asifiwe. O kweli alinikomboa kwa damu, nasema na asifi. Damu ya Yesu ya thamani, damu ya Yesu ya thamani, kweli huniokoa makosani, huniendesha wokovu, nasema na asifiwe, asifiwe na asifiwe Yesu, na asifiwe. O Yesu alinikomboa kwa damu, nasema na asifiwe. Yehova Mungu wetu, Baba mtakatifu, tunakushangilia tena hapa duniani kwa upendo wako mkubwa. Tumeziona baraka nyingi kutoka nyumbani mbinguni, ukiyagusa maisha yetu na kuyainua juu sana sana. Jina lako Yesu litukuzwe. Tumekuona toka mwanzo hata leo tunaenda kufunga mikutano hii. Malaika walioshuka kwa kazi maalum leo wataondoka. Baba, jina lako litukuzwe. Asante kwa miujiza na matendo makubwa uliotutendea maishani mwetu. Tunakushukuru kwa watoto wako wa kiume na wa kike uliowapa wito wakayatoa maisha yao kwa ubatizo. Jina lako Yesu litukuzwe. Baba, katika masaa haya ninatamani kuungana na watumishi wako wachungaji ambao wameomba kulitangazia baraka kutano hili. Baba wa mbinguni, tunaomba baraka kwa ajili yao. Hata kama kuna wingi wa dhambi, jioni hii tunaposogea tena katika kiti cha enzi huko nyumbani mbinguni, Baba, pokea kutano hili. Kasamehe dhambi, kasamehe makosa, samehe udhaifu na kila aina ya makosa, samehe kwa damu yako. Maana wameitwa kwa jina lako, watakase wawe huru, maana umewakomboa. Baba, pamoja na kutusamehe dhambi, tunashukuru kwa hilo. Miongoni mwetu kuna watu ambao wamekuja hali zao za mahusiano sio nzuri, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kiuchumba, Baba wa mbinguni, tangaza amani tena. Tangaza ndoa ya mama fulani na baba fulani, ule uchumba usimamishe tena. Kama ni makusudi yako, wasimamishe katika uchumba huo. Wako ambao wanalia kwa ajili ya watoto wao, tabia zao zimebadilika, wamekuwa na tabia za ajabu. Jioni ya leo sikia maombi yao. Wako wengine ambao wamekuja hapa, waume zao ni wagonjwa, wake zao ni wagonjwa. Tunawatangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, wapokee uponyaji mahali popote walipo kwa jina la Yesu. Tuma nguvu kama moto, kama umeme, ikakaushe magonjwa, ikachome magonjwa yote, watu wako wakakushangilie, maana Yesu umesikia dua zao. Wengine Yesu wako hapa, wengine wanatusikiliza wakiwa mbali, matumbo yao yamefungwa, wako ndani ya ndoa miaka mingi, kubeba watoto hawabebi, wamedhihakiwa ya kutosha. Baba wa mbinguni, tunasimama kwa niaba yao, sikia vilio vyao, kafungue matumbo yao, kaponye matumbo yao. Tatizo la michango, homoni zilizozidi, shida ya uzazi, tunatangaza kwa jina la Yesu, pitisha uumbaji, wafungue watoto wako wawe huru kwa jina la Yesu. Hata waliofungwa na nguvu za giza hawawezi kubeba mimba, tunakemea nguvu za giza, mashetani, nguvu za mapepo, wachawi, moto ukashuke kama umeme, ukateketeze maagano yote kwa jina la Yesu. Wako wengine hata hawaelewi kama wanaumwa au hawaumwi. Hao nao tunawaleta kwako. Tunamleta kila moja, hata waliofungwa na nguvu za giza, walitegwa madawa, wanaumwa tu, ukifika saa fulani homa zinapanda. Tunawatangazia jioni ya leo, kama yeyote anayesikia sauti hizi yuko mbali kwa njia ya YouTube, television, tunawatangazia uponyaji, wapone kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yatoweke, yatoweke kwa jina la Yesu. Mapepo yafungashe, yaondoke, yaondoke kwa jina la Yesu. Kutano hili Yesu ulibariki. Bariki shughuli zao, bariki biashara zao. Walioajiriwa wasimamishe tena. Waliotangazia ya kwamba mwaka huu hautaisha watakufa, tunakataa mauti kwa jina la Yesu. Tangaza uzima, tangaza afya njema. Magonjwa ya ajabu ikiwepo korona, watu hawa wakinge, wakinge kwa jina la Yesu. Asante Yesu kutusikia, asante kutujibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Amejibu maombi yetu. Luka kama ndama. Lete hapa sasa. Sasa tumebarikiwa. Wanaoenda kumachi hapa ni wale wanaoruka kama ndama. Haleluya. Waliobarikiwa na Bwana. Waimbaji karibuni sana. Kesho vijana wa Mlimani tunaomba tufike hapa asubuhi. Baada ya kufunga programu hizi, tunaomba vijana wote wa Mlimani.